Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema tamani jambo jipya katika maisha yako. Tamani jambo jipya katika maisha yako. Mungu ni mwaminifu na atakwenda kusema na sisi kwa lugha nyepesi, na bila shaka kuna jambo ambalo Mungu anaenda kufanya kwenye maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter ninakukaribisha katika kipindi cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema tamani jambo jipya katika maisha yako. Kumekuwa na vilio vingi katika maisha ya watu wa Mungu. Kumekuwa na kukatishwa tamaa kwa namna tofauti tofauti. Kumekuwa na kushindwa kwa namna tofauti tofauti. Lakini unachotakiwa, tamani jambo jipya kwenye maisha yako. Tamani jambo jipya kwenye maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Yeremia ule mlango wa 29 kuanzia mstari wa 11 mpaka 13, Biblia inasema hivi: maana najua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Mungu wetu anayo mawazo, anayo mipango mizuri kwa ajili ya maisha yetu, mizuri kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo Mungu anakualika, Mungu ananialika sisi tutake jambo jipya katika maisha yetu. Utake jambo jipya kwenye maisha yako, kwa sababu anayo mawazo, anayo mipango ambayo inazaa jambo jipya kwenye maisha yako. Mungu ameweka utaratibu wa kupata jambo jipya kwenye maisha yako, na utaratibu wake ni huu: kuomba na kumtafuta kwa bidii. Tukiomba na kumtafuta kwa bidii, jambo jipya litaumbika kwenye maisha yako. Maneno ya Mungu tuliyosoma yanatukumbusha. Maneno ya Mungu yanasomeka kama ifuatavyo: nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wako wote. Kwa hiyo Mungu anachoangalia ni ule moyo wako. Akiona umemtafuta, umemuomba kwa moyo wako wote, uwe na uhakika kuna jambo jipya litafanyika kwenye maisha yako. Sasa nataka tujifunze kitu kidogo. Hili unapoanza kumtafuta Mungu au unapoanza kuomba, basi ujue unaomba kwa namna gani, unamtafuta Mungu kwa namna gani, ili jambo jipya lizaliwe kwenye maisha yako. Sasa tutakwenda kusikiliza. Kuna wimbo utatusaidia. Kuna wimbo ameimba Rose Muhando, Ombi Langu kwa Bwana. Ni wimbo ambao una mafundisho makubwa sana.
ambao utakusaidia kupata jambo jipya kwenye maisha yako. Kwa hiyo utasikiza kipande kidogo, alafu utaona kuna kitu ambacho Mungu atafanya kwenye maisha yako. Hebu tusikilize kwa pamoja.
Hili ni ombi langu kwako, e Mungu wangu, unitendee jambo jipya. Hii ni sala yangu kwako, we Baba yangu, unifanyie jambo jipya. Nimesubiri kuvushwa toka nilipo, unitendee jambo jipya. Moyo wangu watumaini kwamba wewe unaweza unifanyie jambo jipya. Nimeona umetenda kwa wengi kwenye maisha yao, nami unitendee jambo jipya. Nimeona umeinua wengi kwenye maisha yao, unitendee jambo jipya. Yule mjane wa Naini aliyefiwa na mwanawe, ulibadili historia yake. Lazaro siku nne kaburini, hilo si jambo la kushituka, ulishangaza Mafarisayo. Mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12, ulibadili maisha yake. Unitende, aliyepoza yuko kule anasubiri muujiza wako. Yesu nakuomba unitende, maisha yangu yanazama poza. Uko wapi nabii ubadili maisha yangu? Nimechoka kufinyiliwa, nimechoka kukanyagiwa. Yesu unitendee jambo jipya. Nimesubiri kupandishwa cheo, lakini imetosha, unitendee jambo jipya. Nimeajiriwa miaka mingi kwenye kampuni hii, lakini sijapandishwa cheo. Walioajiriwa mwaka jana wengine wamepandishwa vyeo, sasa wanaitwa maprofesa. Oh.
Bila shaka kuna jambo ambalo Mungu amekusemesha kupitia wimbo huu. Ukiusikiliza wimbo vizuri, Rose anakwenda mbele za Mungu kama mtoto wa Mungu, kama mtoto wa Mungu. Kawaida watoto wanapokwenda mbele za Mungu wanakuwa na sababu ya hicho wanachotaka mbele za Mungu. Na mara nyingi sababu wanazozitoa ni zile za kuonyesha uweza au uwezo wa baba yao wa kuwatendea jambo jipya kwenye maisha yao. Kwa lugha nyingine, zile sababu ni sifa za Mungu wetu kwamba anaweza kufanya jambo jipya kwenye maisha yako. Na ndio kitu ambacho ukikifuatilia utaona ile nafasi na maelezo ambayo ni sababu. Hakuna namna Mungu atafanya jambo jipya. Kumbuka, Mungu anaketi katika sifa. Zaburi ya 22 mstari wa 3, Biblia inasema, wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Hebu tuendelee kusikiliza tena, kuna jambo jingine utaliona.
Ombi langu kwako, ombi langu kwako, Sala yangu kwako, naomba unitende, unitende, inuka unitende, Yesu nakuomba, unitende. Oh, Baba, shuka kwangu, nitembelee Bwana, nakuomba, kutana na machozi yangu, kutana na kilio changu. Ah, Yesu,
Fanya jambo jipya, unitende, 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 Yesu nakuomba, unitende, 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 fanya jambo jipya, unitende.
ah, Baba, kutana na shida yangu, nifariji wewe. Ah, oh, unifariji Bwana. Ah, yeah. Ah, yeah. Hallelujah. Pia naye alilala pale chini ya mretemu, ulimtuma kunguru kwake, alipata nguvu Bwana ya kushindana na adui zake, ulibadili maisha yake. Mimi ni nani mbele zako? Ulinifia msalabani, hebu badili hatima yangu. Yesu, badili historia yangu, badili maombi yangu, badili maisha yangu. Unitende, unitende, Yesu nitende, fanya jambo jipya, unitende, nifanyie, Yesu nifanyie, fanya jambo jipya, unifanyie.
Unitende, unitende, Yesu nakuomba, unitende, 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 fanya jambo jipya, unitende, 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 Yesu nakuomba, unitende, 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 fanya jambo jipya, unitende.
Ay, Baba, ah, Yesu, haleluya, nakuomba Yesu, nakuomba, haleluya, badili maisha yangu, badili historia yangu. Haleluya. Oh, Mungu Baba, shuka kwangu, nitembelee Bwana.
Katika maombi haya tunaendelea kuona Rose anaonyesha maombi haya ya kutaka jambo jipya ni maombi ya kung'ang'ania. Unaomba mpaka kitu kinatokea, ni mwendelezo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, inatuonyesha hoja zenye nguvu anazozitoa Rose, kwamba unapoingia kwenye kutaka jambo jipya mbele za Mungu lazima uwe na hoja yenye nguvu, na hoja yenye nguvu mbele za Mungu ni neno lake. Kwa hiyo unaposemezana na Mungu kwenye neno lake, hakuna namna ambayo Mungu ataacha kufanya jambo jipya. Mungu akubariki sana. Bila shaka kuna jambo ambalo umepata kwenye maisha yako. Mungu hafanye kiu ndani yako ili maisha yako kila wakati yawe na jambo jipya. Mungu akubariki sana. Usiache kuwashirikisha wengine ili na wao wapate kitu kikubwa kwenye maisha yao. Mungu akubariki na kukutunza. Amen.